Mheshimiwa Rais, mimi niko hapa kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, na nianze, Mheshimiwa Rais, kuna usemi unasema muongo muongoze, muongo muongoze. Kuna wakati kukiwa na mtu muongo, basi fanya mambo ambayo ni kinyume na ule uongo unaoenezwa. Kwa hiyo wakati huo muongo anakuwa unamuongoza kwa matendo mazuri na mambo mazuri dhidi ya yale ambayo muongo ameyasema. Mheshimiwa Rais, nasema hilo kwa sababu ulipopokea kijiti ulitoa ahadi kwamba utaenzi na kusimamia miradi yote ya awamu ya tano, yote mikubwa, lakini na ahadi ya kuwa na miradi mingine yote kwa maslahi ya Watanzania. Baada ya ahadi hiyo, ilikuwa kama ni ahadi kubwa sana, na wapo ambao hawakuamini na wakaingia kazini kwa uongo kwamba hili haliwezekani. Leo tuko hapa, unathibitisha linawezekana. Walieneza kwamba miradi hii haitaendelea. Tunaona bwawa la Mwalimu Nyerere mambo safi. Tunaona Kadogosa ameeleza hapa hatua mbalimbali, kwa maana kulikuwa na kipande cha Dar es Salaam, Morogoro, Makutupora, umeenda kusaini Isaka Mwanza, na leo tuko Makutupora Tabora. Hongera sana. Hii ndio njia sahihi ya wale pessimistic ambao hawaamini kuwafanya kwamba kuna mambo yanawezekana. Mheshimiwa Rais, sisi hapa mkoa wa Dar es Salaam tunasema na unadi mkoa huu ni lango, na ni kweli ni lango kwa maana ya airport, ni lango kwa maana ya bandari, ni lango pia kwa sababu ya barabara. Mheshimiwa Rais, leo mkataba huu wa kuendeleza ujenzi wa SGR, pana uhusiano mkubwa wa SGR na bandari. Kwa miezi 7 mimi ni shahidi na nimepita bandarini, umefanya kazi kubwa sana. Mimi nimeenda bandarini kule, umewekeza trilioni 1 kwa ajili ya upanuzi na maboresho ya bandari. Umetoa fedha bilioni 210 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya kutolea mizigo, kushusha na kila kitu. Na hii imefanya katika uongozi wako toka uhuru meli ya kwanza kuja kushusha magari 3,700 imekuja Dar es Salaam hapa. Mheshimiwa Rais, kama hiyo haitoshi, nimeenda kukagua barabara ya njia 4. Umetoa bilioni 30 na barabara hiyo tunakabidhiwa mwezi Machi. Foleni bandarini itakuwa historia. Haya kwetu sisi kwa mkoa wa Dar es Salaam tunaona ni fursa, kwa sababu tunaposikia kwamba viwanda sijui viko Pwani, Mheshimiwa Rais, wenye viwanda wengi wako Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi kukamilika kwa reli hii maana yake wenye viwanda wako Pwani, wako Dar es Salaam watakuwa na uhakika wa kusafirisha mali ghafi kuja katika viwanda vyao hapa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini wakati huo tutapunguza mafoleni makubwa ya magari na uharibifu mkubwa wa barabara. Matokeo yake kutakuwa na alternative ya barabara, maana yake mizigo mingi itapakiwa katika SGR. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi ni shuhuda, nimeona jitihada zako, na sisi Dar es Salaam Tunakuahidi tuko pamoja na wewe kuhakikisha kwamba yale ambao watu wengine walikuwa waamini unaendelea kuyatekeleza. Tunakuunga mkono 100%.